Sahihi kabisa.
Target yenu.
Sahihi kabisa.
Ila tu ni kwamba hujasema target yenu ni ipi.
Unajua ni wachambuzi kazi yao ni kuchambua, si ndio bwana eh? Wanatazama mechi baadaye wanakwenda kuchambua. Kwa kama kuna mtu anaona kwamba Yanga haijacheza vibaya na si jambo baya, aunde timu yake tucheze nayo. Yeye aje atufunge. Mbona ni nyepesi tu hiyo? We unda timu yako, njoo ucheze na sisi, njoo utufunge. Sisi hatuchezi vizuri. Sawa, hatuna shida. Leo timu yako inacheza vizuri tucheze nayo. Tunawasubiri sisi. Hatuna shida.
Lakini kusema mnawacha waseme.
Hiyo ni haki ya mtu shekhe. Nchi yenyewe imeruhusu watu kuongea hii. Watu wameruhusiwa kutoa maoni. Kwa hiyo acha watu watoe maoni. Hatumzuii mtu yoyote atoe maoni. Yeye atoe maoni yake, akimaliza achukue timu yake inayocheza vizuri, ailete mbele tucheze nayo. Simple kama hivyo.
Sawa sawa. Mmerejea Dar es Salaam hivi sasa, mipango ikoje? Bado mna mechi nyingine ngumu mbele ya JKT Tanzania. Pengine haijawahi kuwa rahisi kucheza na timu kama JKT.
Sio tu issue ya JKT haijawahi kuwa rahisi. Ni issue ya nyakati zenyewe. Nyakati zenyewe. Sasa hivi ratiba ilivyo, unacheza mechi, unasafiri kama hivi siku ya leo, kesho unafanya mazoezi ya kwanza na ya mwisho kuelekea kwenye mechi inayofuatia. Kwa sisi tumetoka Ruangwa, tumekuja Nachingwea, tumechukua ndege, tumekuja mpaka Dar es Salaam. Sasa hivi saa 8 kama na nusu watu wanakwenda kupumzika. Kesho tunakwenda kwenye maandalizi ya kwanza na ya mwisho, ambayo kitaalamu ilibidi kesho iwe ni kama tu siku ya kurecover hivi. Lakini kesho tutafanya maandalizi ya kwanza na ya mwisho. Jumatano saa 10 mechi nyingine KMC Complex. Na ndio maana mimi nawaambia wanayanga, hizi ndio nyakati za ubingwa hizi. Bingwa jua nyakati gani wanaonekana hizi. Muda kama huu ndio unamuona mtu mwenye viashiria vya ubingwa. Kuna nyakati kwenye msimu utacheza mpira wa kuburudisha, na kuna nyakati kwenye msimu utacheza mpira wa matokeo. Inapofika hatua ratiba inakwambia ucheze kila baada ya siku 3, yaani safari mechi safari mechi. Hapo unatafuta matokeo, na ndio Yanga tunayatafuta hayo. Kwa hiyo sisi muda huu hata ikitokea siku Depu akafunga goli na tumbo, tutashangilia, limetugea pointi 3. Ikatokea siku bahati mbaya imepigwa mpira Dube ukamgonga mgongoni ukaingia, tutashangilia, ni pointi 3, tunakaa vizuri kwenye msimamo. Mambo yakishatulia haya, entertainment itarudi. Kwa hiyo tofauti ya bingwa na mtu ambaye sio bingwa ni nyakati kwenye msimu. Ligi hii ni marathon. Hii mechi ya jana ni mechi ya ngapi? Ni mechi sio ya 8, sio ya 9, hiyo tumecheza ya 9. Kwa bado kuna mechi 21 huko mbele. Lazima ucheze kwa kuangalia momentum ya timu ilivyo, una protect majeraha ya wachezaji wasiumie, unaangalia pia na mpinzani anayekuja mbele. Kwa hiyo sasa hivi si ukituona hivi kama hatufurahishi hivi. Na sio jukumu lako wewe kufurahi sisi tukicheza. Si jukumu letu ni kufurahi, kupata matokeo mazuri, tunaondoka mbele. Masuala ya sisi kukupendezesha wewe tushayaacha hayo kwa sasa hivi. Sasa hivi tunapendezesha msimamo. Msimamo ukipenda tukikaa juu, alhamdulillah.
Jana kuna watu wamefurahi sana. Kwa kumbe nyinyi mnacheza mpira kutokana na alama za nyakati.
Yaani alama hizo ndio element za bingwa. Msimu una miezi karibia 10. Kuna nyakati ligi itabana, kuna wakati ligi itaachia. Ligi ikibana unawezaje kuishi katika mazingira hayo? Ndio sisi tunawafundisha watu. Nyakati hizi sio nyakati za kuburudisha watu, nyakati za kuburudisha msimamo. Unasogea katika nafasi pale pap, unakaa juu. Alafu baadaye sasa pakipatikana muda unaanza kuburudisha. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kila nyakati. Kuna wakati cha kuburudisha, kuna wakati itakuwa matokeo. Hiyo ndio Yanga Afrika hiyo. Wiki kadhaa tu mbele, yes. Leo ni tarehe ngapi leo inshallah? 23. Hesabuni wiki 3 kutoka leo. Wiki 3 kutoka leo Allan Okello atakuwa na goli na assist. Na sio goli, atakuwa na magoli na assist. Wiki 3 kutoka leo hesabuni. Asipotimiza wote yeye nifuateni, nitakuwa na zawadi ya kuwapa. Wiki 3 atakuwa na magoli na assist. Wote jihesabuni hapa, andikeni kwenye karatasi, anzeni kuhesabu. Siku 21 kutoka leo atakuwa na magoli na assist. Sio goli, magoli na assist. Sisi tunajua mpira, tunaangalia mpira kwa kesho ukoje. Tumemwangalia Okello alivyokuja, namna ambavyo niliwafundisha siku moja. Mchezaji akisajiliwa mpya akiwa anacheza nafasi ya ushambuliaji, it's easy yeye kuadapt na kufunga kwa sababu anapata huduma nyingi za mipira na yeye anadili na goalkeeper. Lakini ukicheza nafasi ya Okello, kuna wachezaji kama wanne watano bidi uone nao, full back kidogo overlap, kuna kiungo movement, striker umuelewe kidogo, tayari tumemuona ameshaanza kuadapt. Haliko mbali goli lake inshallah, haliko mbali.
Siku 21 anzeni kuhesabu. Ta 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 ta, mtakuja kunikumbuka maneno yangu.
Ali, hapa kwenye ratiba imebana mnacheza kibingwa. Lakini ratiba ilikobana ukimwacha JKT pia kuna dabi.
Ehe.
Dabi pia mnaenda kucheza kibingwa.
Sasa hivi sisi tunacheza kwa ajili ya kupata matokeo ya pointi 3. Basi Yanga inaokota alama na ndiyo kipaumbele chetu kwa nyakati hizi. Tunakwenda kupata pointi 3 kwenye kila mchezo ambao tunakwenda nao. Ndio maandalizi ambayo tuko nayo. Masuala ya burudani tutafanya burudani mwisho wa msimu tukichukua ubingwa. Saa hizi hapa tunaokota alama 3 kwenye kila mechi. Jitihada, focus iko hapo. Mengine hayo hatuyajali. Ndio kazi ya viongozi. Timu ishinde basi.
Sababu mtu ambaye mnaenda kucheza naye hivi sasa anacheza na anagawa burudani. Na jana pia nimeona afisa habari anasema hii Simba mwa.
Tunaisubiri New Amaan Complex. Haina shida.
Tunaisubiri Simba ya mwa.
Hiyo si Simba ya Makisi hiyo? Tunaisubiri. Si Simba hiyo ya Makisi mnasema Simba mwa. Tunaisubiri hiyo Zanzibar, haina shida. Shida yenu si mabusu eh?
Simba ya mwa.
Si mnataka mabusu? Basi hamna shida. New Amaan Complex. Tutakutana inshallah Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay. Wao wamesema ndo Manyampala pale.
Unajua shida ni moja. Watu wadogo juu hawaelewi. Gereza lote la nyapara, lakini muda wa kulala ni saa 12 bwana jela akiwa anapita, wote mko ndani mmelala.
Uwe nyapala.
Wewe nyapara, uwe mfungwa wa kawaida, au siku ya kwanza 12 jua likizama wote mnazama ndani.
Nyinyi ni mabwana jela.
Sisi ndio wenye Guantanamo pale. Saa 12 kila mtu anakimbilia chumba chake. Mfungwa na 400 na ngapi nipo? 100 ngapi na ngapi nipo? Wote tutakuwa wamelala ndani mule. Hatuna haraka nao. Hawa wanao shida ya mabusu hao. Waambie tunakuja Guantanamo. Shida yao si mabusu. Hakuna shida. Watayapata inshallah. Kocha gani na mpira mgumu? Sasa huyu kocha Pedro yuko wapi kwa mtaalamu? Yuko ndani. Huyu ni mtaalamu sana ujue huyu. Huyu kama haujawahi kucheza draft alafu ukapigwa tutusa, huwezi kumuelewa huyu kocha. Nataka umecheza draft, umekwiva na ushae kumpiga mtu tutusa, ndio utamuelewa huyu. Au umepigwa wewe, ndio utamuelewa. Anacheza vibaya eh? Haya, sawa. Hakuna shida. Tutakutana. Swala la muda tu.
Kuna jambo liligusia, lakini pia leo napo kuna jambo umeligusia kwenye taarifa ya klabu kwamba kuna baadhi ya watu wameanzisha propaganda ya kuwatoa nyinyi mchezoni. Labda ili jambo pia leo kwenye taarifa yako ya klabu masaa mawili yaliyopita uligusia hilo jambo. Unahisi kwa nini umezungumza kitu kama kile na unawapa nini mashabiki wa Yanga wanaweza kuwaambia?
Sisi ni klabu kubwa, sisi ni kioo, sisi ni role model wa timu zote hapa Tanzania. Lazima tutazungumziwa. Yanga lazima itazungumziwa, yaani kitu cha kawaida. Sisi focus yetu ni nini? Ni kupata matokeo mazuri basi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingia kwenye mitego ya kubishana na watu, japo naweka tahadhari, maana nimeona maneno yanaendelea. Tafadhali mimi sasa hivi nimekaa kimya kwa heshima ya taasisi. Taasisi imenipa mwongozo, tumekaa kimya. Akiniingia mtu maungoni, nitaivua Yanga, nitakuja mbele, tutazungumza, nitabaki Ally Kamwe.
Unabaki Ally Kamwe.
Kwa hiyo chonde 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 chonde, nimeambiwa nikae kimya kwa sababu ya taasisi. Naiheshimu sana klabu yangu ya Yanga. Ongeeni mnavyoongea, ikitokea ameniingia mtu maungoni, taasisi nitaiweka pembeni, nitakuja kama Ali Shabani Kamwe ambaye amezaliwa Mbagala, tuzungumze kimtaani sasa. Kwa hiyo mnapozungumza wekeni kidogo angalizo. Ehe, nimekumbusha tu hilo.
Wasikuone mpole sana au umenyamaza sana.
Yani nimekumbusha tu kwamba mimi hapa nimedhibitiwa na taasisi. Sio kama mimi ni mnyonge hivyo, hapana. Mimi sio mnyonge hivyo. Taasisi tu imenidhibiti kwamba bana usizungumze chochote, usijibu chochote, na mimi nimetii, nimekaa zangu kimya. Lakini tafadhali msiniingie maungoni. Ehe, mimi sikimbiliagi polisi, mimi najibu. Kwa mimi sikimbiliagi polisi. Tafadhali toeni maoni yenu, asiniingie mtu maungoni. Ukiniingia maungoni nitaomba ruksa kwa viongozi na mimi nitakuja. Maana mimi sio mnyonge. Ehe, mimi sio, nimeweka tu angalizo hilo ndugu zangu ni waandishi wa habari, muweke sawa. Si tumemalizana hapo? Nani? Sasa shida yenu waandishi, mnauliza maswali kwa umbea umbea. Yaani maswali hayanyooki, mnaleta maswali ya umbea umbea, hamfunguki. Kasema jana, kasema jana nani? Kasema nini? Yesu ndiyo bwana. Ya udaku udaku, mnaongea na mwenyekiti wa wasemaji.
Anyooke.
Nyooka. Aliyesema nani? Kasema kuhusu nini? Kamsema nani? Nijue sasa nadili naye vipi? Sasa ndio Kasema jana, kasema jana nani? Jana wamesema watu wengi shehe duniani, si ndio bwana? Nyoka mwandishi, acha masuala ya kudokoa dokoa. Nani kasema, kasema nini, kamsema nani? Ndio muhimu hilo.
Nani
Jana tumemsikia aliyekuwa afisa habari wa Yanga
Unaelewi huyu? Nyooka baba, nani kasema nini, kamsema nani?
Haji Manara akasema kwamba azungumzi na watu ambao hawajabalee bado.
Sasa tungemuuliza kina nani? Si ndio hiyo bwana? Kama akasema hivyo muulize hawa watu ni kina nani? Mara mimi nimesema hapa. Mimi zungumzeni maoni yenu, mtu asinifanyaje? Kwa sababu mimi pia kama mtu kasema hivyo utakuwa mwandishi muulize huyo mtu ni nani? Si ndio bwana eh? Umuulize bwana huyo mtu ni nani? Kama kanitaja mimi, wewe lete mic hapo, wala usio na haraka. Bwana Ally Kamwe hajabalee, wewe niletee mic. Niletee mic. Ila kama akasema tu kuna watu, sasa huenda watu wako wengi Tanzania, mimi siwezi kulijibia hilo. Mimi nataka nijibu mtu ambaye amenisema, bwana pale Ally Kamwe yuko hivi na hivi. Hilo ndugu yangu mbona tunakesha. Yaani siku mkisikia mtu kani mention, asubuhi nyumbani kwangu Sinza hapa nigongeni. Bwana wamesema hivi.
Mwenyekiti?
Mwenyekiti wamesema hivi, mtafurahi. Lakini hivi hivi tu mtu anasema kuna mtu, kuna mtu. Na mimi nawaambia chunguzeni kauli zao. Mimi hujua wanazunguka kama mbuyu hivi. Sasa wananijua, kwa hiyo wanapita hivi. Huyo usimguse huyo. Huyo mweu kachanganyikiwa huyo, usimguse huyo. Wanazunguka hivi. Tap tap. Mimi nimetulia hivi. Ndio maana nasema kidume ambacho kinajiamini kitoke mbele na jina langu. Bwana kitoke mbele Ally Kamwe hivi na hivi na hivi. Alafu tazungumza. Kwa sababu unajua mtu akizungumza tu perception ya watu wengi, maoni yanayotolewa na watu wengi, huwezi kujibu maoni ya kila mtu. Ndio maana hata mimi siku nikawaambia sisi hatutajibu kunguni yoyote yule kwa sababu focus yetu ipo kwenye kuandaa timu. Ila mtu akija sasa macho makavu akanishambulia kama Ally Kamwe, nitamjibu kama Ally Kamwe. Kama mtu anatoa maoni yake ya watu wengine kwamba kuna watu hawajafanya hivi, hawajafanya hivi, watu wengi kweli, watu wengi nchi, kuna watu wengi kweli hawajabalee bado watoto. Kwa hiyo hujui anamzungumzia nani, si ndio bwana? Kwa hiyo nanyi waandishi mjiepushe na habari za ombea ombea. Mtu akiongea jambo muulizeni huyo mtu ni nani? Akimtaja unamfuata huyo mtu, hajamtaja endelea na shughuli zako. Mimi ukiniletea swali nyooka, bwana Zai kasema we hivi, mimi nitadili na Zai. Very simple. Si ndio bwana Jadu? Punguzeni habari za kudokoa dokoa. Mtu akiongea jambo muulizeni, ili jambo la muhusu nani? Kama lanihusu mimi nileteeni. Tulizungumza. Lakini nimwambie mimi nipo kama mbuyu hivi.
Wanazungukia hivi.
Zunguka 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 tu hivi. Pale wewe, wanajua huu moto.
Sawa mwenyekiti.
Huu moto, wanaufahamu vizuri. Huu moto. Huu moto wanaufahamu.
Na ugomvi wako wewe mkubwa.
Huu moto wa kuutuliza labda unakuta nani sijui. Wambura sijui IGP Wambura yule. Moto sio mchezo. Huu moto.
Au
Mimi wewe chunguza tu siku zote kwenye vita ya maneno. Mimi huwa nazunguka kama mbuyu. Mimi si unajua najiepushaga, ndio maana mimi simsemagi mtu.
Na wewe mwenyewe huwa unajiepushaga sana.
Mimi nawatania tu Simba kwa sababu ni haki yangu ya kikatiba kuwatania Simba, lakini sijawahi kumtania mtu. Na nikimtania mtu nikimkwaza, nikiona nimemkosea, nitamuomba msamaha. Ndio maana najiepusha na maneno na watu. Ila mtu akinigusa mimi kwa kunidhalilisha kufanya lolote, wanajua utaratibu wangu. Mimi ndio yule kijana ambaye nina sura mbili. Kwanza nina sura moja kama mtu wa protocol, mtu wa itifaki ukiniona, afu nina sura nyingine ya Mbagala rangi tatu. Kwa hiyo sura mbili hujua wakati gani zitadili na wewe. Ndio maana wananiangalia kwa tahadhari. Yule mtoto naye mweu, mwangalieni yule. Kwa hiyo sasa hivi nipo zangu kimya na watazama. Toeni maoni yenu, maoni ya Yanga toeni, hakuna shida, ila Yanga haitajibu kama nilivyowaambia. Yanga haitajibu chochote, Yanga itafanya kazi zake. Ukiniingia mimi personal, Mnyakyusa huyo.
Damaro.
Mnyakyusa kutoka Mwanza huyo.
Ni vile tu watu hawataka kuamini.
Yeah?
Watu hawataka kuamini.
Mnyakyusa kutoka Mwanza, na juzi kanitambulisha shehe aliyompigia adhana, Msukuma huyo kutoka Mwanza. Shehe aliyempigia adhana kanionyesha wakati amezaliwa. Kuna shehe alimwadhinia Muhammad Damaro, ndio huyo hapa. Yuko Mwanza huko.
Kwa wanaongeongea huku waendelee.
Uoga tu huo. Uoga huo.
Sawa mwenyekiti. Pacome na Mzize ni hizi mechi mbili tu ama hata pia kuelekea dabi bado?
Sasa dokta ameshaongea. Dokta akiongea maana yake ndio taarifa ya timu. Dokta kama ameongea ni taarifa ya timu, kwa hiyo tusubiri. Tusubiri. Dokta akasema siku 10. Tusubiri.
Hiyo siku 10 ni mpaka na nini?
Hey, Yanga ina timu kubwa, hata ikosekana Pacome, ikosekana Dube, ikosekana tutacheza. Yanga ina kikosi kipana sana. Tutacheza na timu yoyote, wala hakuna shida.
Sababu wao wanaamini Pacome tu ndio, wengi wao wanaamini Pacome ndio threat zaidi.
Ndio maana nimesema hata ikosekana Pacome. Jana si hayupo, tumeshinda? Tutacheza tutashinda inshallah, hakuna shida. Ila angalizo, nakumbusha tena.
Eh?